Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Thank you. And please, Mheshimiwa warĩkia ũtwĩtĩre majority. Thank you mũno.
Haya, asante sana Mheshimiwa Munyoro, His Excellency the Deputy President, who is my boss and my friend, Mheshimiwa our CS, Mheshimiwa Alice Muthoni, who almost became my mother-in-law, our governors wakiongozwa na governor wetu, Governor Irungu Kang'ata, viongozi wote ambao tumekuja kwa hafla ya my sister Mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege, viongozi wote pia wa MPs tukiongozwa na majority leader my brother Kimani Ichung'wah, na pia senators wakiongozwa na my brother Aaron Cheruiyot, PSS wetu tukiongozwa na PS wa masomo na PS wa hapa kwetu Elijah, na pia Alex, our father Boni na Father Martin, na Wakristo wenzangu na andũ othe a Murang'a. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Yetu itakuwa machache, Mheshimiwa Deputy President, kwa sababu naona tuko wengi sana kama viongozi. Lakini ya kwanza ni kukuambia karibu sana hapa Murang'a. Hapa ni nyumbani kwa sisi wote, na in fact it is also your home, kwa sababu sisi wote ambao tunaongea lugha kama yangu ya mama tulitoka hapa Murang'a, na kwa hivyo wewe uko nyumbani. Secondly, mimi nataka nipongeze my sister Mheshimiwa Sabina Wanjiru Chege. And Mheshimiwa Sabina, let me tell you something that actually connects mimi na wewe kama brother and sister. Your mother, the departed, was called Susan, the baptismal name. Wewe jina yako ya hapa ni Wanjiru. And my mother is called Susan Wanjiru. Kwa hivyo leo wewe uthie kuona kana naku, wewe my sister, na nitukwendete muno, and thank you for this event that you have organized. Secondly, Mheshimiwa Sabina, kama kuna kitu mtu anaweza fanya akiwa hapa duniani wakati Mungu amekupea nafasi ni kutii na kurespect wazazi wako. Na in fact even kwa Biblia, the only commandment with a promise is that you honor your parents. I know you have been honoring your parents when even mom was there, na asanti sana kwa honoring her even when she's departed, na ndio maana baraka itaenda kuwa na wewe. Na pia maneno ya kushikilia elimu, Mheshimiwa Sabina, when the girl who came here wa hii shule ambayo tumekuja ya Kinyona, wakati ya Bishop Gatimu, wakati alikuwa anaongea, nikaona machozi iko karibu kutoka, na nikajua Mheshimiwa Sabina, wakati mwingi unaona Mungu anakubariki, hata unaingia pengine maneno ilikuwa ya siasa, lakini bado tuko na wewe hapa ukiwa mbunge. Hiyo baraka ni ile kazi unafanyia watu ambao hawawezi kulipa, ni Mungu tu anaweza kulipa. So ukanyagie hapo. Si mnamefurahi kwa hiyo kazi ya Sabina? Na nikienda kumaliza, kwa sababu leo sio siku ya story mingi. Mheshimiwa Deputy President, leo tuko hapa kwa sababu ya elimu. And I was seated there next to the PS for education. One thing that I want to say that has happened in this administration ambayo inanifanya nikuwe na furaha sana kama chairman wa budget ni ya kwamba rais wetu na wewe Deputy President mumetueleza tukitengeneza budget ya Kenya, ile nono na ile kubwa tuweke kwa elimu, kwa sababu Ndindi Nyoro hangekuwa hapa, Mheshimiwa Alice Wahome hangekuwa hapa, Mheshimiwa Betty hangekuwa hapa, ile hali ni Mungu kutumia elimu kutufikisha kwenye tuko kwa baraka zake. Na kwa hivyo actually out of our 3.9 trillion budget, 700 billion shillings tunaweka kwa elimu ya watoto wa Kenya, because if there is a route of redistribution and enhancing equality, it is education. Na kwa hivyo tutaendelea na hayo.
Na pia kwa hii pesa 700 billion tunaweka in all categories of education. Na muniwie lazima naongea kwa haraka. Tunaweka kwa basic education, tunaweka kwa kuajiri walimu, tunaweka kwa higher education, because we are looking at education the entire value. Mtu anaingia pale akiwa basic education, tunamalizana na yeye akiwa na course ya kujitafutia unga. Na katika hayo maneno pia tunafanya ya budget. Mimi nafurahi sana tukiongozwa na rais wetu na rafiki yangu Deputy President. The second most important thing that we are doing is kushikilia wakulima wetu. Nikiangalia katika takwimu za bajeti yetu, ukiondoa maneno ya elimu, the second highest budget ni ile ya kusupport wakulima wetu, na especially maneno ya inputs. Na hiyo pia ni maneno ya kuleta pesa kwa mifuko ya Wakenya wengi, kwa sababu hatutaki kusoma GDP inakuwa, tunataka Wakenya waisikie kwa mifuko yao. Ya mwisho kabisa, mimi nimefurahi sana leo nikikaa hapa nikisimama naangalia marafiki wangu ni wengi sana pale bunge, wamekuja wengi, my colleagues from parliament, both the National Assembly and Senate. Karibuni sana hapa Murang'a. Na mimi sijakuwa na event hapa Murang'a ambayo tumeona wajumbe kama wale wamekuja kwa hii hafla ya siku ya leo. Tafadhali na mtusikie vizuri. Sisi kama ambao mumetutembelea, wakati mtakuwa na jambo lolote, tafadhali mtuite. Tunataka tulipe pia sisi hii deni. Mkiwa na kitu kwenu pale constituencies, mnatuita, tunashikana na nyinyi, kwa sababu hii umoja inafaa pia tuilete in various constituencies. Na nikikaa chini, Mheshimiwa Deputy President, mimi kama Ndindi Nyoro na viongozi wote wa Kenya Kwanza, tunajua plan ambayo rais wetu ako nayo ya kubadilisha nchi yetu ya Kenya, na tunajua uchumi wa Kenya utabadilika na umeanza kubadilika. The least we can do as leaders ni kushikilia rais wetu, na wewe kama makamu wake ndio mfaulu. Rais wetu akifaulu kwa maneno ya uchumi, hawa watu ambao ni wadosi wetu wananchi wa Kenya wanafaulu. And that is why we continue saying that we offer the president and you, the deputy president, our unconditional support as you serve the people of Kenya. And especially the roles ile rais wetu alikupea. Tunajua alikuambia pale Wakenya wengi wako ni ukulima. Akakwambia ushikilie maneno ya majani chai na maneno ya kahawa na maneno ya maziwa. Hayo yote mumeniamurisha. Kama kwa budget, hata hatukungoja the main budget. In the supplementary budget tumeweka 4 billion shillings ya wakulima wetu wa kahawa. Muliniamurisha wakati wa supplementary budget 1, tukaweka over 7.25 billion shillings. Most of it is actually to buy subsidized fertilizer for our tea farmers. Mukaniamurisha nikaweka pesa mingi ya maneno ya stabilization of milk prices na pia modernization of our milk factories za new KCC. We offer you support na tunakuombea ufaulu especially kwa hayo maneno matatu. Wakulima wa kahawa wakipata pesa kwa mfuko, wakulima wa majani wapate pesa kwa mfuko, wakulima wa maziwa wapate pesa kwa mfuko, sisi kama viongozi tumepata nafuu. We support you, we pray for you, and may God bless all of us.
Asante sana Mheshimiwa Ndindi Nyoro. I think we've come to the end of wajumbe wa.